Safi mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024, uongozi wa Jubilee ukiongozwa na Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Jeremiah Kioni hivi sasa hatimaye wameweza kuingilia kati kutokana na maandamano yanayozidi kuendelea kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza kuweza kupitishwa ili uweze kuanza kutumika. Uongozi huwa leo hii kwa taarifa ambayo ameweza kuachia ni ya kwamba endapo wabunge wataweza kupuuza maandamano ya kupinga mswada huu wa fedha, basi wakiweza kupitisha mswada huo, viongozi wa Azimio la Umoja wakishirikiana na Jubilee wataweza kuunga maandamano yanayozidi kuendelea katika taifa la Kenya ili mswada huo wa fedha uweze kuangushwa na kuanza upya, jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanazidi kupendelea na pia kuandaa maandamano kwa ajili ya mswada huu wa fedha uweze kuangushwa na kuanzwa upya ili mwananchi wa Kenya asiweze kuumia kutokana na jinsi ambavyo mswada huo umeweza kuratibiwa kukusanya ushuru kwa idadi kubwa kwa ajili ya kuimarisha taifa la Kenya, ila Wakenya kupuuzia hilo, kwani tukio hili liliweza kujitokeza katika mswada wa fedha wa mwaka 2023. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa uamuzi huu wa chama cha Jubilee ya kwamba utakuwa rasmi kuingilia kati maandamano yanayozidi kuendelea endapo uongozi ama MPs wataweza kupuuzilia mbali maandamano haya na kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25? Mtazamaji, itakuwa vyema endapo wewe binafsi pia utaweza kunifahamisha maoni yako endapo ni sawa kwa mswada huu wa fedha uweze kupitishwa ama usiweze kupitishwa. Mimi binafsi nisingependa uweze kupitishwa, bali uweze kufanyiwa marekebisho kabla ya kupitishwa.